Kibaya sana. Kukata tamaa ni kitu kibaya sana katika maisha yako. Ukitaka kufeli na kufa haraka, uwe ni mtu wa kukata tamaa. Hata kama inatokea vita vya namna gani, nataka nikwambie iko siku tu Bwana atakufanyia nafasi. Haleluya! Kwa hiyo aliposhimba kisima, wale maadui zake wakakigombania, kukawa na ugomvi mkubwa, lakini akasema hiki kisima ni Isaki wamegombana na mimi. Akachimba kingine tena. Hata kama umefungua biashara ukafunga, usiache kufungua biashara. Haleluya! Popote pale, hata kama ni kijana umechumbiwa, mchumba akakimbia, usiache kuchumbia tena. Haleluya! Usiache popote utakapopita mahali ukaona ni pagumu, nataka nikwambie kuna mahali unaenda. Iko siku tu vita vyako vitaisha. Fikiria, Isaka alikuwa anapambana na hawa watu mara mbili mara tatu, anajaribu lakini wanashindana na yeye, lakini siku zilifika vita viliisha. Mwambie jirani yako vita vitaisha. Mwambie vita vitaisha, maana Bwana atakufanyia nafasi, maana Bwana atapigana vita yako. Haleluya!